Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'du. Siku ya leo insha Allah tunaanza matni nyingine mpya baada ya kuwa tumemaliza matni ya kwanza ya hadithi tuliyoanza nayo. Tulisoma matni al-arba'una an-nawawiyya, walillahi alhamdu tumeimaliza. Baada ya matni hii tumeonelea tuanze matni nyingine inaitwa Umdatul Ahkam. Hii Umdatul Ahkam ni ahadithun muntaqatun min athari au min asahi athari nabii, ni hadithi ambazo mwanachuoni muallif wa kitabu hiki Abdul Ghani Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala amezichagua hadithi hizi akazikusanya kutoka katika athari za Mtume sallallahu alayhi wasallama zilizothibiti. Kwa hiyo Umdatul Ahkam ni ahadithi zilizokuwa sahihi zilizochaguliwa katika sahihi mbili, Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Mwanachuoni huyu rahimahullahu ta'ala amezichambua hadithi hizi kutoka katika sahihi hizi mbili, alafu akazipangilia hasaba abwabil fiqhi, kwa utaratibu wa milango ya kifiqhi. Wanawachuoni katika vitabu vya fiqhi wameandika fiqhi ya Kiislamu kwa kuipanga katika milango. Kwa hiyo kitabu hiki tunachokwenda kukisoma Umdatul Ahkam, ambacho ni taalifu ya al-Imam Abdul Ghani Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, amekipanga kitabu hiki katika mfumo wa milango ya kifiqhi. Lengo na madhumuni litakuna aunan liman hafidhaha wa taammalaha, kupangilia huku iwe ni msaada kwa mtu ambaye anaweza kukihifadhi kitabu hiki kikae katika mfumo wa mpangilio uliokuwa mzuri kwa milango ya kifiqhi. Lakini vile vile iwe ni rahisi sana kuyachukua masail kwa dalili zake zilizokuwa sahihi. Lakini sababu nyingine au faida nyingine inayopatikana katika mpangilio huu aliyoutumia mtunzi wa kitabu iwe ni sulamun, ni kama ngazi na ni hatua, yas'adu bihi almubtadi'u ila dawawini alislami alma'thura, iwe ni kama ngazi ambazo mtu anayeanza kutafuta ilmu anapanda hatua kwa hatua kuziendea maraji kubwa kubwa za Kiislamu. Baada ya kusoma Arbauna Nawawiya, lakini vile vile ukasoma Umdatul Ahkam, kitabu ambacho kimekaa katika mpangilio wa kifiqhi, na vile vile unapata faida ya kujua fiqhi ya Kiislamu ikoje, milango yake ikoje. Baada ya hii unakwenda sasa kwenye kitabu kingine ambacho ni cha juu zaidi, na hii ndiyo at-tadarruj fi talabil ilmi, kwenda hatua kwa hatua katika kuitafuta ilmu. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba kwa wale ambao watakuwa na muadhaba wakadumu katika kutafuta ilmu, lakini sio tu kudumu, wakajipamba na akhlaqi na adabu za kutafuta ilmu, Allah subhanahu wa ta'ala akijalia umri, tukimaliza na kitabu hiki itakuwa umepata hazina kubwa sana ya ilmu, endapo ilmu hii italindwa kwa mudhakara na kufanyiwa kazi. Kitabu hiki Umdatul Ahkam ahadithi zake ni fupi fupi sana tu, na tutakutana na ahadithi nyingi ambazo tumezisoma katika matni al-40 an-nawawiyya. Lakini pia kwa kuwa mnasoma fiqhi katika kitabu tulichokichagua kwenda nacho, vile vile kitabu hiki kimepangiliwa katika mpangilio huo huo uliopo katika fiqhi. Kwa hiyo na adilla tutakazokutana nazo, ahadithi tutakazokutana nazo nyingi mmekwisha kutana nazo katika milango ambayo mmesoma ya fiqhi. Kwa hiyo inakuwa unaunganisha huku na huku, au unapata fursa ni kama murajaa. Kwa hiyo tunataraji insha Allah kutakuwa na wepesi wa kukiendea kitabu hiki. Na kwa sababu hiyo basi tutaweza kusoma kwenye majlis moja wakati mwingine hadithi zaidi ya moja. Kama hadithi ni fupi tunaweza tukasoma hadithi mbili mpaka tatu. Kwa sababu vile vile katika mambo ambayo ninayakusudia kwamba hatutopanua sana sherhi ili itoshe tu kuifahamu matni na maana yake, pengine na baadhi ya fawaidi kidogo za kielimu ambazo wamezitaja wanawachuoni, kisha tunasonga mbele. Kitabu hiki ni kikubwa tofauti na kile tulichokimaliza, lakini panapo wahai na panapo taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala ni rahisi na tutakimaliza insha Allah. Kwa hiyo nakuombeni sana kila mmoja miongoni mwetu aweke nia ya kustafidi, na vile vile amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amuwafikishe kuipata ilmu yenye manfaa, na kubwa zaidi ni ikhlas katika kuitafuta ilmu. Huu ni msingi mkubwa sana katika masala ya kutafuta ilmu. Na yasema maneno haya japo nilikwisha kuyasema, lakini kwa kuwa tunaanza kitabu kipya si vibaya kukumbushana. Lakini pia ni muhimu pia kusisitiza zile adabu za kutafuta ilmu tulizozizungumza. Lazima tukumbushane haya kwa sababu ndiyo msingi, pamoja na kuhudhuria kwako, pamoja na kujisomea, lakini elimu ukweli usiopingika ni kwamba imefungamana na adabu na akhlaq. Zikikosekana mara chache sana mtu kufanikiwa. Baada ya utangulizi huu tulieleza kwamba matni hii inapatikana, naona walillahi alhamdu wengi mko nayo, na wale ambao hamjapata matni hii ya Umdatul Ahkam inapatikana. Kwa hao waliopata wanaweza kukuelezeni wamepata wapi, kwa gharama ya kawaida tu. Inapendeza kabisa kwamba kwa mtu ambaye amekuja kwa lengo la kusoma, si mustamia, awe na kitabu. Twende naye hatua kwa hatua. Leo tutaanza matni hii. Naqulu musta'inina billahi subhanahu wa ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kitabu Tahara. Kwa hiyo kitabu hiki katika uzuri wake kama nilivyoeleza kimepangiliwa katika milango kwa anawini na milango ya kifiqhi. Kwa hiyo ahadithi tutakazoanza nazo ni hadithi katika kitabu Tahara, na katika fiqhi mmesoma kitabu Tahara, nadhani mtakuwa mmemaliza kitabu Tahara, mmeingia kitabu Swala, sijui mmemaliza, bado mpo katika kitabu Swala. Kwa hiyo naamini kwamba hadithi tutakazozipitia katika kitabu Tahara ni hadithi ambazo tayari mmekwisha kuzisoma. Kwa hiyo utakuwa na wepesi wa ufahamu, au itakuwa kama tunakazia ufahamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kitabu Tahara, Al-Hadithul Awwal. An Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات، إنما الأعمال بالنية، وفي رواية بالنيات. Kwa hiyo hadithi hii imekuja katika riwaya mbili. Innamal a'malu binniyati bil ifrad, Au innamal a'malu binniyat kwa jamu. Umeelewa? Wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi waman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii ni maarufu kwenu, singeni. Tumeanza nayo katika kitabu tulichomaliza kukisoma Al-Arba'un an-Nawawiyya. Kwa hiyo ni maarufu matnan au ni maarufu lafdhan wa maana, ndivyo sivyo? Kwa hiyo hatutochukua muda mrefu sana katika hadithi hii, lakini yatakuwepo baadhi ya mambo ya kuzungumzia kuhusu hadithi. Hadithi imepokelewa na Amiri al-Mu'minin ambaye ni Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake akisema, innamal a'malu binniyya, hakika ya matendo yanazingatia nia. Hapa imetajwa kwa sigha ya ifrad, binniyati. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja binniyati, hakika ya matendo yanafungamana na nia, kwa maana kwamba kila jambo lina nia yake, hii ina nia yake, hii ina nia yake, ndio maana zikatajwa kwa wingi. Matendo kama yalivyo mengi yanaambatana na nia, kwa maana kwamba kila tendo lina nia yake. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika kila mtu na kile alichokikusudia. Na hadithi hii imeanza kwa kusema innama, kwa faida katika lugha innama wanaita ni adatu hasrin. Adatu hasrin maana yake ni nyenzo au ni kitu kinatumika kudhibiti, na ndiyo maana tukifasiri tunasema hakika si vinginevyo. Hapa tumedhibiti maana, hakika si vinginevyo. Al-a'malu, matendo, binniyat, hutegemea makusudio au hutegemea nia. Hii innama kwa maana nyingine au kwa msemo mwingine ni sawa na kusema mal a'malu illa binniyat, hayakuwa matendo isipokuwa kwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika kila mtu na kile alichokikusudia. Hadithi hii mpaka hapa, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa, inatosheleza kwamba maana yamekamilika, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuridu an yubayyina lana ahammiyata an-niyyati fil a'mal. Mtume anakusudia kutufahamisha umuhimu wa makusudio katika matendo, kwamba mtu kabla hujatenda yakague makusudio yako ni yapi katika kutenda. Maneno yanayofuata ni mfano. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, haya maneno ni mfano, mfano ambao lengo lake litawdihi alqa'idati sabiqa. Lengo la maneno haya au la mfano huu ni kwa ajili ya kuifafanua kanuni aliyoiweka. Kwa hiyo katika hadithi hii tunaweza tukasema pana kanuni na mfano. Kanuni ni ipi? Mal a'malu illa binniyat, au innamal a'malu binniyat. Kaida imeeleweka. Sasa yanayofuata ni maneno au ni mfano wa Wa kuifanya hii kanuni ieleweke vizuri. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Unaweza ukaweka kituo hapo. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Hapa kuna baadhi ya watu utawasikia wakisema maneno ambayo kwa hakika nimefuatilia sijaona wanaoyathibitisha maneno haya katika wanawazuoni, kwamba katika hijra ile wako masahaba walihama kwa ajili ya kufata dunia, wako masahaba walihama kwa ajili ya kufata wanawake. Haya maneno si mazuri sana, ta'anun fi sahaba, ni kuwasema vibaya masahaba. Allah tabaraka wa taala anawashuhudia kwamba hijra yao ilikuwa ni kwa ajili ya Allah. Wapi Allah jalla wa ala anasema lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim. Aha. Naam. Lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Haya ni maneno ya Allah. Wametajwa hawa mafakiri kwa sababu masahaba wakati wanafanya hijra hali zao ni duni za kimaisha, wengine wameacha mali zao, wamehama kwa sababu ya dini wakiwa na hali ngumu za kimaisha. Anasema maneno haya ni Allah, na hii ni tazkia kutoka kwa Allah. Ukhriju min diyarihim, wameacha majumba yao au wameacha mji wao wa Makka, wa amwalihim, na wakaziacha mali zao. Kwa nini? Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wakitafuta fadla za Allah, wakitafuta radhi za Allah. Wayansuruna Allaha wa rasula, na wakitafuta kumnusuru Allah na mtume wake. Manake Allah anathibitisha hijra yao ilikuwa ni kuinusuru dini. Ulaika humus sadiqun, Allah mwenyewe anathibitisha hao ndio wa kweli katika hijra zao. Unawezaje kuthubutu kusema wako wengine walikusudia dunia? Ndio mtume akasema aliyehama kwa ajili ya dunia ataipata, aliyehama kwa ajili ya mwanamke basi ni kwamba amempata mwanamke. Ndio maana wanawachuoni muhaqiqun wakasema la, huu ni mfano mtume kapiga. Na ndio maana maneno haya ukifasiri kwa uelewa ule wa kwanza itakuwa kama vile mtume alikuwa anasimulia tukio lilikwisha pita. Lakini kwa ufasiri wa namna hii ya pili ni kwamba hii ni qaida mustamira ila qiyami saa, ni jambo ambalo ni endelevu. Ikipatikana hijra itatazamwa wewe malengo yako ni yapi. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, yule ambaye itakuwa kuhama kwake wakati wowote, sio aliyehama wakati huo. Wakati wowote mtu akakusudia kuhama, itakapokuwa kuhama kwake ila Allahi wa rasulihi, ikawa anahama kwa ajili ya Allah na mtume wake, kwa ajili ya kumnusuru Allah na kumnusuru mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi ay niyatan wa qasda, nia yake na makusudio yake katika kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake. Fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi thawaban wa ajra, kwa hiyo malipo yake yatakuwa ni kwa ajili ya Allah, maana yake yani kuhama kwake itakuwa ni kwa ajili ya Allah, malipo na thawabu. Hapa kuna jumla shartia na jawabu sharti. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, hii ni sharti. Jawabu yake fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi ajran wa thawaban. Na hii sharti faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi niyatan wa qasdan fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi thawaban wa ajra. Akihama kwa ajili ya Allah na mtume wake, ndiyo makusudio yake na nia yake, basi malipo yake yatakuwa kwa ajili ya Allah na mtume wake, thawabu ataandikiwa hivyo. Hii ni muhimu kuelewa. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, Na yule itakayekuwa kuhama kwake ni kwa ajili ya dunia aipate, au imra'atin yatazawajuha, na katika riwaya au imra'atin yankihuha, maana zote ni moja, au kwa ajili ya mwanamke apate kumuoa, fahijratuhu ila ma hajara ilai, basi kuhama kwake itakuwa ni kile alichokikusudia katika kuhama. Hadithi hii wanawazuoni wanasema ni qaida adhima min qawaid alislam, ni kanuni au ni msingi mkubwa miongoni mwa misingi ya Uislamu. Msingi wa nini? Liwazni al-a'mal, msingi wa kuyapima matendo, kukubaliwa na kutokukubaliwa, imma wingi wa thawabu na uchache wa thawabu. Tunasema hadithi hii innamal a'malu binniyat ni kipimo. Mtume ametupa kipimo. Kipimo cha nini? Cha kukubaliwa matendo na kutokukubaliwa, na ni kipimo cha wingi wa thawabu na uchache wa thawabu. Vyote viwili hivi vitategemea makusudio ya mtu. Naam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema au akatubainishia anna madara al-a'mali ala niyat, matendo yanazunguka katika makusudio ya watu. Itakapokuwa nia ni njema, basi na malipo yatakuwa ni mema. Itakapokuwa nia ni khalisun lillah, na malipo yatakuwa khalisan lillah. Na vile vile itakapokuwa ni kinyume chake, imma matendo yatakuwa ni yenye kurejeshwa au itakuwa thawabu zake ni kidogo. Na nia ina tafsiri mbili. Nia hii ni faida muhimu pia. Hadithi hii tulikwisha kuisoma, lakini haya tunaeleza pengine inaweza ikawa ni kukazia maarifa. Nia ina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, al-ikhlasu fil amali lillahi wahda. Pale aliposema Mtume swalla salama, innamal a'malu binniyat, hakika matendo yanazingatiwa nia, makusudio ya mtu. Inakusudiwa kitu gani? Al-ikhlasu lillah wahda, kumkusudia au kumtakasia Allah matendo yeye peke yake. Na hii ndiyo maana kusudiwa, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu din. Haya ndiyo makusudio. Na haya mambo au na jambo hili la ikhlas katika matendo utakuta linazungumziwa na wanawachuoni katika masala ya kiakida, katika sira, katika mwenendo tunahimizwa ikhlas katika matendo. Na maana ya pili, innamal a'malu binniyat, tafsiri ya pili ya nia, tamyizul ibadati ba'dha an ba'd, ni kuzipambanua ibada kati ya ibada na nyingine. Nia ndiyo inapambanua, na ndiyo maana kila ibada ina makusudio yake. Tukiswali mathalan, chukua mfano katika swala, swala ya sunna yenye rakaa mbili na fardhi ya salati alfajiri yenye rakaa mbili, kipi kinatofautisha? Manake zote visimamo, namna ile haia na kaifia ni ile ile. Yani akiingia mtu msikitini akaswali tahiyatul masjid au akaswali sunnatal fajri, sawa, si rakaa mbili, na salati alfajiri raka ngapi? Mbili. Kipi kinatofautisha kwamba hii ni faradhi, hii ni sunna? Ni nini? Bila shaka ni nia. Kwa hiyo moja pia katika tafsiri ya nia, maana yake inakusudiwa tamyizul ibadati ba'dha an ba'dhin, kuzipambanua ibada kati ya hii na hii, tofauti yake nini? Na mambo haya yanawahusu wanawachuoni wa fiqh. Ama upande wa ikhlas na kukubaliwa na kutokukubaliwa, hii wanazungumzia wanawachuoni wa tauhid. Tuchukue faida chache katika hadithi hii ili tumalizane nayo. Faida ya kwanza, Pamoja na zile ambazo tulikwisha kuzitaja, lakini inawezekana pengine zikawa ziko nyingine. Anna madara al-a'mali ala niyat, kwamba matendo yanazunguka katika makusudio. Makusudio ndiyo yatahukumu kwamba ibada hii iwe ni sahihi au iwe ni fasid. Na nia ndiyo itahukumu kwamba ibada hii ni kamilifu au ina mapungufu. Na nia ndiyo itahukumu kwamba ibada hii ni twaa au ni maasiya. Yani matendo haya aliyofanya mtu ni maasi au ni twaa. Kwa mfano, mtu akikusudia riaa katika matendo yake, wakati anatenda nia yake na makusudio yake apate kuonekana, apate kusifiwa, apate maslahi fulani katika maslahi ya kidunia, tunasema huyu kwa nia yake kapata madhambi. Kwa sababu gani? Kafanya shirki. Allah, Mtume sallam anasema katika hadithi al-Qudsi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema ana aghna shuraka ani shirki man amila amalan ashraka ma'iya ghairi taraktuhu wa shirka. Mimi nimejiweka mbali na ushirika. Yeyote atakayefanya amali yoyote ya kiibada akamshirikisha mwingine pamoja na mimi katika ibada hiyo, taraktuhu wa shirkahu, humwacha mimi na ushirika wake. Allah hujitoa. Kwa hiyo faida ya kwanza, madarul a'mali ala niyat, mazingatio ya matendo ni kwenye makusudio. Faida ya pili, an-niyatu shartun asasiyun fil amal, nia ni sharti ya msingi katika kukubaliwa matendo. Lakini nia hii kusiwe na ghuluu ndani yake, ghuluu ambayo itapelekea kuharibu nia yenyewe. Ghuluu ni ipi? Kama wanavyojikalifisha baadhi ya watu katika kuihudhurisha hiyo nia, kuitamka. Nia haitamkwi, nia mahala pake ni moyoni. Kuitamka nia ni bid'a, ni uzushi, ndivyo wanavyosema wanawachuoni. Nia haitamkwi, na ukweli inajulikana tu, yani mtu akitaka kuelewa inaeleweka tu kwa wepesi. Kama Mtume amesema matendo yote, ibada zote zimefungamana na nia. Mbona tunakuta nia katika baadhi tu ya ibada, zingine hazina nia? Sasa hizo ambazo hatunui zinakuwa sio za Allah, au tunakuwa tumefanya kwa ajili ya nani? Mbona baadhi tu ya ibada ndio tunakuta kuna manuizi? Ni dhahiri kwamba ma min amalin illa biniya, huwezi ukafanya amali yote sharti kuwe na nia. Sasa kama hunui kwa kutamka kwenye ibada fulani, mbona hii unanuia? Au huku wanawachuoni hawakubainisha, wakabainisha huku. Kwa hiyo nia ni makusudio ya moyoni katika kuliendea jambo, hiyo ndiyo nia. Kwa hiyo wanawachuoni wanaposema watalaffudhu biha bid'atun, tusichukie, tuelewe kwamba huu ndio ukweli. Sasa inabaki tu mimi nimezoea, unajua nisipotamka na kuwa kama sijanuia. Jitahidi hayo mazoea uyaache, kwa sababu yanaenda kinyume na sheria. Manake watu wanasema unajua sasa nimeshazoea bana, mpaka niseme usalli faradha ndio nahisi kama nimenuia. Basi jizoeshe kuacha vile vile hayo maneno, kwa sababu hayapo katika sheria. Faida ya tatu, anna niyata mahalluha alqalbu, kwamba nia mahala pake ni wapi? Moyoni. Nimalizie kwa faida moja ambayo ameitaja mwana wa chuoni Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, akasema anna al-amala li ghairi llah ala aqsami, amali ambayo imefanyika si kwa ajili ya Allah imegawanyika, ameigawa makundi mawili, na hii ni faida adhima jiddan. Asema fataratan yakunu riyaan mahdhan, wakati fulani mtu anaweza akafanya matendo yake ya kiibada, lakini lengo lake ni riaa moja kwa moja, ndiyo nia yake, asifiwe, asemwe, lengo lake kubwa ni hilo.
La yaksudu bihi siwa muraata almakhluqin, lengo lake kubwa ni hilo tu, kuwaonyesha watu. Litahsili gharadin dunyawi, kwa sababu ya kupata lengo katika malengo ya kidunia. Lakini akasema wa hadha la yakadu yasduru an mu'min, hii hali ya kwanza haiwezi kupatikana kwa mu'min. Haiwezekani mu'min akakusudia katika matendo yake riaa moja kwa moja, haiwezekani. Katika hali hii bila shaka nia hii inabatilisha matendo. Sawa? Kule kukusudia riaa moja kwa moja, japo anasema sifa hii haipo kwa mu'min, lakini sifa hii kama atakuwa nayo mtu katika matendo yake, anafanya jambo ambalo asili yake ni ibada, lakini lengo lake riaan au lengo lake ni maslahi fulani ya kidunia, kwanza aelewe amali hii inakuwa imebatulika, haina malipo. Sawa? Na mwenye kufanya hivyo anastahiki adhabu, waliyadhu billah. Hali ya pili na ya mwisho, wataratan yakunu al'amalu lillah, na hii inatutokea illa ma nadara. Wakati mwingine anaanza mtu amali yake lillahi, amekusudia radhi za Allah, lakini wayusharikuhu riya, wakati mwingine riya inaingia, kutaka kuonekana, kutaka kusifiwa. Nafsi anahisi kama kwa nini mbona mimi sijatajwa wakati na mimi nimefanya. Lakini wakati anafanya nia yake radhi za Allah tabarak wa taala, ila wakati huo pia nafsi nayo inamshinda, anahisi kwamba na mimi kwa nini nisitajwe, kwa nini nisijulikane kama na mimi nimefanya. Asema fa in sharakahu min aslihi, kama nia hii itashirikia, ataambatana nayo katika asili ya ibada, fa inna an-nusus as-sahiha tadullu ala butlanihi, dalili zinaonyesha kwamba amali hii itakuwa batil. Lakini itakapokuwa asli ya amali ni kwa ajili ya Allah, kisha ikaingia nia ya riaa, akapambana nayo akaiondosha. Tunaelewa? Ameanza kwa ajili ya Allah amali yake, katikati ya utendaji ikaingia nia ya riaa, akapambana, anajaribu kupambana na hii hali ya riaa kuiondosha, abaki katika mstari wa sawa, amali yake iwe lillah, akapambana. Fa inna dhalika la yadhurruhu bighairi khilaf, hilo haliwezi likamdhuru mtu katika amali yake, wamekubaliana hivyo. Naam, tunasema faida hii, anasema anna al-amala li ghairi llah, mtu kufanya amali ikawa si kwa ajili ya Allah kumegawanyika namna mbili. Namna ya kwanza, taratan yakunu riyaa mahdha, anaweza mtu kufanya matendo makusudi yake ni riaa moja kwa moja, bila shaka matendo haya yanakuwa hayakubaliwi kwa Allah, na mwenye kufanya hivyo anapata dhambi. Lakini hali hii ni nadra sana kutokea kwa mu'min, kwa sababu mu'min anajitahidi amali zake ziwe khalisan lillah. Hali ya kwanza hii. Hali ya pili, taratan yakunu al-amalu lillah, wakati fulani amali yake mtu anafanya ni kwa ajili ya Allah, lakini ndani ya ufanyaji wake yushariku riya, inaingia riya. Riya hii atakaposhirikiana nayo katika asili ya matendo tangu mwanzo anaenda nayo, bila shaka matendo hayo yatabatilika. Lakini itakapokuwa asili ya amali yenyewe ni lillah, alafu inaingia riya, nia ya riya inaingia, alafu anajaribu kupambana nayo, fa inna dhalika la yadhurruhu, hilo halitomdhuru. Kwa mfano masala ya kutafuta ilmu, inawezekana mtu mwanzo wakati anaanza kutafuta ilmu, na hasa hii inatokea kwa wanafunzi sio kama nyinyi. Kwa mfano wale wanaosoma katika madaris, anaweza mtu kuanza kusoma kwamba lengo lake kuu apate shahada ili apate ajira, ndiyo nia yake. Nikimaliza ibtidaia, nikamaliza mutawasitu, nikamaliza thanawi, nikipata shahada ya thanawi mimi najua inshallah nitapata kazi. Kwa hiyo nia yake amalize ili apate nini? Kazi. Hii ni khalisan lillah? La, inma yadrusu lishahada, anasoma ili apate shahada, apate kazi. Lakini wakati anasoma akakutana na nusus za sheria, Aya za Qur'ani, sunna za Mtume zinamgonga zinamgonga, baadaye ikarekebika nia yake, akaanza kutafuta ilmu khalisan lillah, kwamba haya mengine yatakuja ni ziada, lakini sio lengo lake kuu. Huu ndio mfano kwamba wakati anaanza amal, imeanzwa amali yake aslan kutafuta ilmu ni ibada lillah, lakini wakati anasoma ilikaingia jambo lingine, makusudio mengine, ili nipate shahada nipate kazi. Lakini wakati anaendelea na taratibu ya ibada hii katika kusoma, akagundua kwamba hayuko sawa, akaanza kupambana kuondoa nia hii na malengo haya mabaya, akakaa sawa. Fa inna hadha la yadhuruhu, hili haliwezi kumdhuru. Na wanawachuoni wameeleza mambo haya kwa urefu sana katika maeneo yake, lakini sisi tulikusudia kueleza kwa mukhtasari jambo hilo. Hadithi ya pili ambayo tutamaliza nayo ni fupi sana, ni maelezo mafupi na ni hadithi mmekwisha kuisoma. Alhadithu thani an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawaddaa. Akhrajahu al-Bukhari wal lafdhu lahu wa Muslim. Hadithi hii ameikharij al-Imam al-Bukhari, na lafdhi hii la yaqbalu Allah tuliyosoma ni lafdhi ya Imam al-Bukhari, lakini pia hadithi hii ameitaja al-Imam Muslim. Kama nilivyoanza kukuelezeni kwamba hadithi hizi zilizopo katika Umdatul Ahkam ni hadithun muntaqatun min as-sahihain, ni hadithi ambazo ahadithul ahkam, lakini zimechambuliwa kutoka katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim. Alafu mtunzi wa kitabu hiki akaziweka katika tartibul abwabil fiqhiyya, katika mpangilio wa milango ya kifiqhi. Ameanza na kitabu tahara kama wanavyoanza wanawachuoni wa fiqh katika vitabu vyao, na pia ameanza na hadithi ambayo ndiyo muhimili mkuu katika matendo, hadithi kuhusu nia, mimbabi tanbih liyunabbiha talib, ili kumtanabahisha na kumzindua talibul ilmi azingatie na afahamu umuhimu wa nia katika matendo, ikiwa ni pamoja na swala zima la kutafuta ilmu. Alafu inafuata hadithi ambayo sasa ni kuhusiana na masala ya tahara. Kwa hiyo unaweza ukasema hadithi hii ya pili ndiyo inanasibu kitabu tahara, ama hadithi ya kwanza inanasibu kila mlango. Na ndiyo maana Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake ameanza na hadithi hii kwa umuhimu wake, ili kumtanabaisha mtu katika masala ya nia na umuhimu wake. La yaqbalu Allahu salata ahadikum, hakubali Allah tabaraka wa taala swala ya mmoja wenu, idha ahdatha, pindi anapopatwa na hadathi. Na hadathi kama mlivyosoma maana yake al-khariju min ahadi sabilain, ni kile chenye kutoka katika moja kati ya njia mbili. Hii ndio inaitwa hadath. Au kinginecho katika nawaqidul wudhu, katika vile vitu vinavyotengua udhu, vikimpata mtu tunasema amepatwa na nini? Na hadathi ndogo, au inaweza ikawa hadathi kubwa. Kwa hiyo la yakbalu Allahu, hakubali Allah subhanahu wa ta'ala salata ahadikum, swala ya mmoja wenu, idha ahdatha, pindi anapopatwa na hadath, hatta yatawaddaa, mpaka atawadhe, mpaka ashike udhu tena. Hii ni hadithi ya pili. Katika maelezo tunaweza kuyaeleza kwa kumalizia ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameweka utaratibu, ameweka maelekezo kwa mtu anapokusudia kuingia katika ibada ya sala kwamba asiingie isipokuwa awe ala ahsanil hay'a, katika namna iliyokuwa bora ya usafi. Kwa nini iwe hivyo?
Lianna as-salata silatun baina al-'abdi wa rabbih, kwa sababu swala ndiyo kiunganishi baina ya mja na Mola wake. Hiyo moja. Lakini kwa sababu swala hiya tariqatul wahidati limunajati Allah, ndiyo njia pekee au ndiyo njia kubwa ya kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunapokuwa katika sala, innama nunaji rabbana tabaraka wa ta'ala, tunazungumza na Allah. Kwa hiyo ikanasibu wakati tunapokwenda kuzungumza na Allah tuwe katika namna iliyokuwa nzuri. Lakini ndiyo maana tunaambiwa hata mavazi yetu yawe mazuri, yani tuwe na usafi kamili, kuanzia usafi wa mwili, usafi wa mavazi na pia usafi wa mazingira unayoswalia. Kwa nini? Liannaka tunaji rabbal alamin, kwa sababu wewe unazungumza na Allah Bwana wa walimwengu. Na ndio maana akaeleza Mtume katika hadithi hii kwamba swala itakayoswaliwa hali ya kuwa mtu ana hadathi, fa innaha ghairu maqbulatun marduda, hii itakuwa ni yenye kurejeshwa na wala haikubaliwi. Faida tunazoweza kuzipata katika hadithi hii, anna salata almuhdith la tuqbalu hatta yatatahhara min alhadathain, swala ya mtu aliyepatwa na hadath haikubaliwi mpaka ajitaharishe na hadathi zote mbili. Na faida ya pili, alhadithu yadullu ala anna at-taharata shartun li sihhati as-salah, hadithi inatuonyesha kwamba tahara ni sharti muhimu katika sharti za kusihi sala. Na bila shaka mmesoma katika fiqhi, mmemaliza nafikiri shurutu sala, masharti ya sala. Katika jumla ya masharti ambayo ni mangapi? Katika jumla ya hizi sharti 9, at-tahara. Kwa hiyo hadithi inaonyesha kwamba tahara ni katika masharti muhimu miongoni mwa masharti ya kusihi kwa swala ya mtu. Ikikosekana tahara, swala haikubaliki. Ndio Mtume akasema la yaqbalu Allahu, imekuja bisighati nafi, la yaqbal, hakubali Allah. Na hii ni ablaghun fi nahi, yani ni upeo wa hali ya juu wa kukataza asiingie mmoja wenu katika swala hali ya kuwa hana tahara. Ndio maana Mtume akasema la yaqbalu, hakubali, hapokei, haridhiki Allah subhanahu wa ta'ala na swala ya mmoja wenu idha ahdatha hatta yatawadda. Leo tutaishia hapa. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.